Mambo vipi mwanamichezo? Wananchi kwa sasa wanatamba kifua mbele baada ya kuchukua ubingwa wao wa tatu mfululizo, lakini ni ubingwa wa 30 katika historia ya soka toka pale walipoanza kushiriki ligi kuu ya Tanzania bara. Ndiyo timu pekee ambayo imechukua kombe la ligi kuu ya Tanzania mara nyingi zaidi kuliko timu zote zilizowahi kucheza na ambazo bado zitaendelea kucheza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Young Africans baada ya kumfunga Mtibwa Sugar goli 3-1, afisa habari wa Simba aliwapongeza baada ya Young Africans kutoa ubingwa wao wa tatu mfululizo, na sasa ni zamu ya JEMEDARI Saidi bin Kazumari Mtipa anasema ubingwa wa tatu mtawalia. Hongera sana Gongowazi, hongera sana wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, wanachama na mashabiki wa Young Africans kwa kutoa ubingwa wa tatu mfululizo na wa 30 kwa ujumla. Mabingwa wa kihistoria, mabingwa wa muda wote wa ligi kuu ya Tanzania bara, daima mbele nyuma mwiko. You deserved it guys, keep it up. Hongera sana wananchi. Ni salamu nyingi za pongezi kutoka kwa watu mbalimbali, wadau wa soka Tanzania na wapenzi wote wa mpira wa miguu, hasa wengi ambao wanaikubali Young Africans kwa namna ambavyo wamekuwa bora kwenye misimu mitatu ya mfululizo. Wameonyesha kiwango cha kuridhisha kweli kweli, wameonyesha kiwango bora na maridhawa kiasi kwamba hakuna anayeweza kupinga kile ambacho Young Africans wamekionyesha. Mfano halisi ni mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar ambao umekuwa mchezo ambao wametangazia ubingwa. Kwenye kipindi cha kwanza walikuwa wameshafungwa bao 1-0. Miguel Gamondi akaamua kubadilika kipindi cha pili baada ya kumuingiza Profesa Pacome Zouzoua, akaenda kufanya game iwe ngumu kwa Mtibwa Sugar. Mwisho wa siku wakajikuta wamepigwa goli 3-1 na wananchi wakaendeleza sherehe zao za ubingwa, na wanakwambia msimu huu paredi la ubingwa litakuwa la kihistoria, halijawahi kufanyika Afrika Mashariki, Afrika nzima, hata ikiwezekana duniani. Kama wanaweza kufanya hivyo, basi litakwenda kushika hatamu zaidi. Kumbuka hawa ni wataalamu wa kutengeneza paredi. Jiji la Dar es Salaam linaelewa shughuli yake. Msimu huu hatujui litaanzia wapi na litaishia wapi. Je, wewe nini cha kuambia wachezaji, benchi la ufundi, lakini pia viongozi wa Young Africans kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kuwa namba moja kwenye timu 16? Ligi ni marathon, lakini wamefanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu kwa mara tatu mfululizo.